Majina naitwa Tobias Elias Gati, katibu wa CHADEMA wilaya hii ya Tarime. Ni majimbo mawili, jimbo la Tarime vijijini na Tarime mjini. Kimsingi nipende tu kuwashukuru wananchi wa Tarime vijijini kwa namna walivyokuwa wakimjulia hali mbunge wetu wa jimbo la Tarime vijijini Mheshimiwa John Heche baada ya kuwa amefanyiwa operation ya mara ya pili. Kumbuka kwamba alifanyiwa operation kwa mara ya kwanza, baadaye kukawepo na mgogoro wa ardhi wa bonde la Mto Mara, kwa hiyo ikambidi aende kwenye vikao hivyo ili aweze kushughulikia mgogoro huo, lakini kimsingi ni kwamba alikiuka zile taratibu alizokuwa amepewa na dokta wake kwamba asishughulike na shughuli yoyote, lakini kulingana na umuhimu wa swala lile ilimbidi aende tu akalishughulikie. Lakini sisi kama chama sasa tunaomba tu wananchi basi muweze kutumia mawasiliano zaidi kwenye ofisi ya mbunge, kwa maana ya katibu wa mbunge, kuliko kumpigia yeye mwenyewe, kwa sababu hajaruhusiwa vizuri kufanya shughuli yoyote na kupokea simu za mara kwa mara. Lakini pia tuwashukuru wananchi ambao mmekuwa mkimjulia hali, mkimpigia na kutupigia sisi kama chama kutaka kujua hali ya mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tarime vijijini inaendeleaje. Lakini sisi kama chama tunampa pole sana na tunawaomba sana wananchi wetu tuendelee kumwombea, na hasa makanisa na wananchi wote tuweze kumwombea ili aweze kuendelea vizuri, arudi kwenye hali yake ya kawaida, ili aweze kurudi kuwatumikia wananchi wa jimbo la Tarime vijijini.
Mimi naitwa Mwalimu Chacha Heche ambaye ni katibu wa CHADEMA mkoa wa Mara, lakini pia ndugu John Heche ni ndugu yangu. Kwa hiyo mbali na hayo na kofia mbili, lakini niseme tu kwamba kilichompata ndugu yetu ni kwamba amepata operation ya mara ya kwanza ya uvimbe ambao ulikuwa unamsumbua. Baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji hakumaliza hata wiki mbili. Kwa hiyo kwa utaratibu maalum ambao mimi nafahamu ni kwamba alipaswa amalize angalau wiki mbili, akawa amerejea Dodoma kwa sababu kulikuwa na kikao cha watu wa TIC ambacho kililenga kujua kuna tatizo gani kati ya wananchi wa maeneo ya Bisarwi na Matongo na ofisi ya DC na ofisi ya mbunge. Kwa hiyo kukawepo lazima awepo pale kwa ajili ya kuweka sawa mambo yale. Sasa kuanzia pale sisi tulikuwa Dodoma pale, tukamwacha pale mbunge anaendelea kupumzika, lakini baadaye niliongea naye akasema ameona kwamba aingie bungeni kwa sababu bunge la bajeti asipokuwepo mambo yake mengi ya wananchi yatakwama. Sasa tunahisi kwamba pamoja na mambo haya na yale ambayo madaktari wamethibitisha ndiyo yaliyosababisha msuguano ambao kimsingi una uhitaji wa adrenalini ambao umeleta matatizo ya hiyo sehemu kupasuka. Sasa jana alienda kufanyiwa urudishiaji wa hiyo sehemu ambao wanaita secondary suturing, wataalamu wa biolojia wanaita hivyo, na alipofanyiwa hiyo jana saa 12 akawa ametoka sasa na kurejea pale hospitalini. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea yuko kwenye wadi pale pale Muhimbili kwa uangalizi wa madaktari sasa. Kwa hiyo sisi kama familia kwanza tunawashukuru sana watu wa chama, pia tunawashukuru sana wananchi, kwa sababu mimi mwenyewe wananchi wengi sana wananipigia simu na wengine hata hawajui kwamba kwa sasa hivi mbunge haruhusiwi kupokea simu. Sasa wengine wanamtafuta moja kwa moja yeye ili waongee naye kumjulia hali, wengine wananipigia mpaka mimi. Nipende tu kusema huo ni upendo mkubwa sana. Na mbali na hapo, hata leo nilikuwa kanisani, watu wengi sana kanisani wamenifuata kuniulizia hali yake, na kimsingi inaonyesha kwamba hata watu wa kiroho wanafuatilia. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu ambao sisi kama familia na chama hatuwezi kuona kwamba kuna kitu kingine kikubwa kuliko hicho. Zaidi sana tumeona pale hata uongozi wa bunge jinsi ambavyo umetoa ushirikiano. Tumemwona pale spika wa bunge Job Ndugai, naibu spika, wabunge wetu mbalimbali hususan akina mama wamejitokeza sana pale. Rusia Wenya, Mheshimiwa Esther Bulaya pale, mpaka wengine wakina Esther Matiko, Rusi Magereri wameonesha upendo wa hali ya juu sana kwa mbunge, na sisi tunafikiri kwamba tuwaambie tu wananchi waondoe ile hofu na taharuki, kwa sababu simu nyingi na message zinazokuja kwangu zinaonyesha kwamba zina taharuki kama alivyosema katibu wetu wa wilaya. Na kama mimi napigiwa simu hivyo, Kadhalika anapigiwa katibu wa wilaya, katibu wa mbunge, wananchi wengine tena walio karibu na mbunge. Kwa hiyo tupende kutumia hii forum ya hichi chombo cha Cleo News kuambia wananchi kwamba Mungu ndio mweza wa yote, tuendelee kumwombea mbunge, na pale ambapo atakuja kuonekana anastahili kurudi kwenye kurejea kazi yake, ili arejee kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Tarime.
Kwa jina naitwa Kisukoro Kiseli. Ametambua kwamba kweli kwa habari ambayo tunayo kwa mbunge wetu ambaye ni John Heche, bunge la kijijini, nasema kweli kabisa ndugu yetu tunavyomtambua, ambavyo anavyopambania wananchi kwa mambo mazuri, tunapomuelewa na jinsi alivyopata tatizo hilo, hata sisi kidonda tunacho kama alivyonacho yeye, ila tunasema tunaomba Mungu amsaidie arudi akatumikia wananchi wake.
Ambaye kiongozi wetu huyo ambaye anawanjeka John Heche na ndio mbunge wetu wa vijijini hapa kwetu Nyamwaga mpaka tuseme wilaya ya Nyamwaga nzima. Tunamshukuru na tunamuombea Mungu amjalie apone katika matatizo aliyopata, apone, aendelee kurudi kutuendesha kwenye ushirikiano wa wananchi.